Mwanafunzi wangu unayeniangalia uko nyumbani, kwa jina naitwa Mwalimu Ndunguru. Nitakuwa na wewe leo kwa somo la URAIA darasa la saba. Mada yetu kuu ya leo ni utamaduni wa Tanzania na nchi zingine, lakini mada yetu ndogo itakuwa ni utandawazi. Ndugu mwanafunzi unayeniangalia, kabla ya kuanza na mada yetu ya utandawazi, tutaanza kwa kujikumbusha maana utamaduni. Utamaduni ni nini? Utamaduni ni jumla ya mambo yote sahihi yanayofanywa na binadamu. Mfano wa mambo hayo sahihi yanayofanywa na binadamu kama kusalimiana, kitu kingine kama mapambo. Kwenye mapambo tunazungumzia vitu kama heleni, bangili, cheni, shanga, lakini kitu kingine ni mapishi na kuna kama lugha ambazo zinatumika na watu mbalimbali. Baada ya hapo, mwanafunzi wangu, najua utakuwa umeshanielewa kwa kukumbusha maana ya utamaduni. Sasa ndugu mwanafunzi, naomba twende kwenye maana ya utandawazi moja kwa moja. Utandawazi ni mfumo wa uhusiano unaounganisha watu wa mataifa mbalimbali duniani katika nyanja zote za siasa, uchumi na jamii. Mfumo huu wa utandawazi unazitaka serikali kujiondoa katika kusimamia na kuratibu mambo mbalimbali na kufikia mkazo sekta binafsi kuchukua nafasi ya serikali katika utoaji wa huduma hizo. Nadhani mpaka hapo mwanafunzi wangu utakuwa umenielewa maana ya utandawazi. Ndugu mwanafunzi, baada ya kuelewa maana ya utandawazi, naomba nikueleweshe historia fupi ya utandawazi. Mfumo huu wa utandawazi ulianza karne ya 19 Waingereza waliposambaza sera zao za biashara huria ambazo zilimwezesha Mwingereza kuingia katika nchi yoyote bila kujali kama lilikuwa ni koloni lake au la. Lengo lilikuwa ni kufanya biashara au kuwezesha mitaji yao katika nchi mbalimbali duniani. Baada ya vita ya pili ya dunia mwaka 1945 mpaka mwaka 1970, wakati huo taifa la Marekani ndilo lililokuwa linaendeleza uchumi wa dunia. Marekani walijaribu kutoa msaada katika nchi mbalimbali, lakini walishindwa kutokana na gharama kubwa ya vita yao dhidi ya Vietnam. Mwaka 1980 juhudi za kurejesha utandawazi zilianza. Juhudi hizo zilifanywa na viongozi wa Marekani na Uingereza. Wakati huo rais wa Marekani akiitwa Ronald Reagan na waziri mkuu wa Uingereza akiitwa Margaret Thatcher ndio walioshika bango na kuyapa fursa makampuni kutoa huduma hizo. Ndugu mwanafunzi, mpaka hapo nimefika mwisho wa historia ya utandawazi. Nashukuru kwa kunisikiliza mwanafunzi wangu. Asante.
Habari mwanafunzi, naitwa Mwalimu Catherine. Tutaangalia kipengele cha utandawazi na leo nitazungumzia matukio muhimu yaliyoambatana na utandawazi. Jambo la kwanza au tukio la kwanza lililoambatana na utandawazi ni kuibuka kwa taasisi za fedha na za kibiashara, mfano Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Dunia, vile vile Shirika la Biashara Duniani. Hilo ni tukio la kwanza. Tukio la pili, kujiondoa kwa serikali katika kusimamia na kuratibu shughuli zote za uchumi na huduma zingine za kijamii, mfano afya, elimu, na kuzisisitiza kuwa zisimamiwe na sekta binafsi. Tukio la tatu ilikuwa ni kuporomoka kwa siasa za kijamaa zilizoasisiwa na nchi ya Urusi na kuibuka kwa mfumo wa siasa wa kibepari. Tukio la nne ilikuwa ni kuanguka kwa siasa za kibaguzi za Afrika ya Kusini na kupelekea kufungua milango ya makampuni ya kibepari Kutoka nje na kutafuta masoko katika nchi nyingine. Mpaka hapo nadhani mwanafunzi utakuwa umeelewa vizuri matukio ambayo yaliambatana na utandawazi. Sasa tuendelee katika kipengele cha viashiria vya utandawazi. Kuna viashiria ambavyo vilikuwa vinaonyesha kuwepo kwa utandawazi mahali au nchini. Kiashiria cha kwanza, kuwepo kwa soko huria. Soko huria ambalo liliruhusu bidhaa mbalimbali kuingia na kutoka kutoka nchi moja na kwenda nchi nyingine. Vile vile kuondoa ushuru na kuweka mazingira mazuri ya wawekezaji ili kusudi waweze kuja kuwekeza katika nchi. Kiashiria cha pili ilikuwa ni ushindani wa kidemokrasia katika siasa, kushinikiza mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi kwa lengo la kuleta mabadiliko. Kiashiria cha tatu ni kuwepo kwa mwingiliano wa tamaduni na kukua kwa sekta ya utalii na mwingiliano wa biashara kati ya nchi na nchi. Vile vile kiashiria kingine cha nne ilikuwa kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano na kupanuka kwa uhuru wa vyombo vya habari, mfano redio, televisheni, fakisi na intaneti. Na kiashiria cha tano ilikuwa ni kupanuka na kuimarika kwa sekta za usafirishaji, usafiri wa anga mfano ndege, usafiri wa majini, meli na usafiri wa nchi kavu, reli na magari. Mpaka hapo nadhani umenielewa mwanafunzi kuhusu viashiria ambavyo vilikuwa vinaonyesha kuwepo kwa utandawazi katika nchi. Mpaka hapo nimefika mwisho wa kipindi. Ulikuwa na mimi Mwalimu Catherine. Asante kwa kunisikiliza.
Habari yako mwanafunzi ulioko nyumbani unayemtazama saa hizi. Kwa jina ninaitwa Mwalimu Frida, ninafundisha darasa la saba, somo la uraia, athari mbaya za utandawazi na athari nzuri za utandawazi. Moja kwa moja nitakwenda kuanza na athari mbaya za utandawazi. Athari ya kwanza ni kuongezeka kwa tofauti ya kipato kati ya matajiri na maskini. Matajiri walikuwa wakikopeshwa katika mabenki, lakini maskini walikosa kukopeshwa katika mabenki kwa sababu hawakuwa na dhamana. Athari ya pili ni kuanzishwa kwa mpango wa uchangiaji wa huduma za jamii, mfano elimu na afya, ambazo zilitolewa bure na serikali, zimepelekea watu kushindwa kumudu gharama. Athari ya tatu, kubinafsishwa kwa taasisi na mashirika ya umma. Hii imefanya watu wengi kukosa ajira na imechangia umaskini. Athari ya nne, masharti magumu kwa nchi zinazohitaji mikopo. Hii imechangia kudhorotisha uchumi na kuwa maskini. Athari ya tano, teknolojia ya habari na mawasiliano imechangia mmomonyoko wa maadili kwa kutangaza mambo ambayo ni kinyume na maadili ya taifa letu, mfano kukua kwa uhalifu. Athari ya sita, mrundikano wa bidhaa ambazo baadhi yake hazina viwango. Hii imechangia viwanda vya ndani kufa kwa sababu ya bidhaa zisizo nzuri, mfano bidhaa feki na bidhaa original. Nadhani mwanafunzi unayeniangalia kwa sasa umeshajua athari mbaya za utandawazi. Sasa ninakwenda kukufundisha athari nzuri za utandawazi. Faida ya kwanza nzuri ya utandawazi ni teknolojia imefanya mawasiliano kuwa rahisi. Mfano kutumia simu, nadhani wote tunafahamu simu, intaneti na fakisi. Faida ya pili ya utandawazi ni teknolojia imerahisisha upatikanaji wa taarifa zinazotokea kote duniani. Faida ya tatu, teknolojia imetuwezesha kutangaza vituo vya utalii, mfano idadi ya watalii wa ndani na nje ya nchi Kuingia kwa wingi. Mikakati ya kukabiliana na utandawazi. Mkakati wa kwanza, kutoa elimu kwa Watanzania kuepuka mambo ya kuiga. Mkakati wa pili, kuanzishwa kwa sheria kali kuzuia bidhaa zilizo chini ya kiwango kuingia nchini. Mkakati wa tatu, kuhamasisha Watanzania kununua bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi. Nashukuru kwa kunisikiliza mwanafunzi wangu unayeniangalia kwa sasa, kunisikiliza athari za utandawazi, faida nzuri za utandawazi na mikakati inayokabiliana na utandawazi. Ulikuwa nami Mwalimu Frida katika somo hili la uraia. Asante kwa kunisikiliza.